Wakazi wa eneo hili sawia na wale wa Modogashe na Sericho awali walilazimika kusafiri mwendo mrefu hadi Maua, kaunti jirani ya Meru, au kutembelea hospitali kuu ya rufaa ya Isiolo kupokea matibabu hayo, hatua iliyochangia msongamano wa wagonjwa. Kulingana na katibu wa huduma za matibabu katika kaunti ya Isiolo, Abdurrahman Mohamed, tatizo hili lilitokana na kukosekana kwa vifaa vya upasuaji sawia na wataalamu wa upasuaji.
Tumeweza kuaddress the challenges yenye ilikuwa inazuia hizo services zisipatikane, ambazo among them zilikuwa ni serviceability of the equipment and staffing issues. Na hiyo radiology department venye nimesema, na siku hiyo hiyo daktari ameweza kufanya ama kuhudumia mgonjwa ambaye alikuwa anahitaji upasuaji wa CS, cesarean section, na hiyo surgery imekuwa successful. Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Kurejea kwa huduma hizi za matibabu kumepokelewa vyema na wakazi, akiwemo Nasri Sharif anaitaka serikali kuweka mikakati ya kutunza vifaa hivyo.
Tumefurahia sana na tunapata kama tumepata huduma zote karibuni hapa itakuwa ni mzuri, juu kuna wale ambaye hawajiwezi, ambaye wakipata accident ama mama anataka kujifungua, sasa ametufanyia very near to our town. Sasa mtu anatolewa kutoka Sericho anapelekwa Isiolo. Sasa itakuwa kazi mzuri, itolewe kutoka Sericho aletwe hapa na apate huduma, mali karama itapungua.
Kisa cha kwanza cha uzalishaji kwa njia ya upasuaji wa mama mjamzito wa miaka 30 kilifanyika hospitalini humu, huku mama huyu akijifungua mtoto wake salama salmin, nayo serikali ya kaunti ikiajiri wahudumu zaidi kuboresha huduma za afya mashinani. Kulingana na daktari mkuu wa upasuaji katika hospitali hii, Daktari Shukri Abdullahi, na mwenyekiti wa bodi ya hospitali hii Du Bakara, vifaa hivyo vya matibabu vitasaidia wagonjwa wengi sawia na kupunguza msongamano katika hospitali kuu ya rufaa ya Isiolo na kuboresha huduma za afya katika kaunti hiyo.
The past 3 years hii ndio imekuwa ya kwanza. Kwa sababu kulikuwa na mashida kidogo na machine, oxygen plant kidogo, lakini kwa saa hii ziko sawa. So tunaomba wamama wakuje, kama wanafanyiwa operation ya kizazi wafanyiwe, kama ni ile ya kufunga kizazi pia wanafanyiwa, na kuna hizi operations zingine kama kutoa uvimbe kama lipoma pia wanakuja tunatoa.
Hapo awali nasikia mtoto amevunjika na bodaboda, mara tunapeleka Maua, mara tunapeleka Isiolo. This time radiology yetu iko operational and I hope we are not going to take them anymore to Isiolo or Meru or Maua.